Mjomba, uwe kijana wa kiume, tumepewa kolomelo hili kwa kuhifadhi mambo mengi sana. Ndugu yako Chumvinyingi imeshatutoka, amefariki.
Amekufa?
Usipige kelele, unajua mama yako ana presha. Ili jambo linatakiwa ustamilifu mwanangu. Mithali imeshatoka, hakuna cha kufanya.
Mwanangu maskini, mwanangu amekufa basi. Kama mwanangu.
Mola kai umba hii dunia na kaburi la tungoja.
Sakaratul mauti kila nikifika.
Sakaratul mauti leo imenifikia, wala haikimbiliki. Ewe mja, sakaratul mauti leo imenifikia, wala haikimbiliki. Ewe mja, roho yako ikamatwe, usiweze meza mate. Roho yako ikamatwe, usiweze meza mate. Nyumba yangu leo ni kaburi, enyi wenzangu mwanifukia mimi. Nyumba yangu leo ni kaburi, enyi wenzangu mwanifukia mimi. Nipelekeni kaburini mkanizike, leo mimi kesho nyinyi mkumbuke. Nipelekeni kaburini mkanizike, leo mimi kesho nyinyi mkumbuke. Makundi ya watu yalimiminia udongo, warejea nyumbani waniacha kaburini. Makundi ya watu yalimiminia udongo, warejea nyumbani waniacha kaburini.
Jamani mwanangu, naomba nikamuone kidogo mwanangu jamani, nikamwage chumvi wangu jamani. Oh mama, oh mwanangu, uko wapi sasa hivi Chumvi mwanangu? Umenuna mwanangu wewe, hutaki kunisemesha tena mwanangu. Mimi mwenyewe roho inaniuma, kakaangu ameenda. Mama jikaze, unakufuru Mungu. Mungu.
Mama, mama nisaidie mama. Baba nisaidie mama. Hakuna jambo lolote jema nilolifanya mimi mbele ya Allah. Nilipopelekwa mimi sijui nitaenda kujibu nini mama. Usikubali nipelekwe mama. Mama. Mama yangu mama. Uliniambia mengi sana niyafanye mema ya duniani, lakini sikukusikiliza mama. Mama usikubali mama.
Baba, nataka kukuona baba. Ya Allah, ya Allah, nisamehe ya Allah. Ee Mungu Baba, nisamehe, nisamehe mimi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baba, baba.
Yajeni nikamwage mwanangu, nikamwage mwanangu, yajeni mwenzenu nikamwage mwanangu. Chumvi wangu leo umenuna baba, umenuna mwanangu.
Basi itosha. Hapa saizi kilichobaki ni kumwombea tu. Hivi tunavyolia tunaendelea kumpa huko changamoto.
Mwanangu bado mdogo, mwanangu muondoka bado mdogo. Nitegemea wewe utanisika mwanangu. Leo umeniacha babangu.
Basi mama. Nyamaza mzazi wako.
Najua majirani zetu mpo katika huzuni sana, kwa kuwa mlinizoea, mliniona, lakini leo ndo siku yangu ya mwisho kubaki na nyinyi. Niombeeni sana, niombeeni sana ndugu zangu. Kwa kweli uliishi na mimi katika ulimwengu huu, lakini leo nachokizungumza mnisikii, lakini natamani msaada wenu. Nasra, Nasra, ulinisihi mambo mengi sana mema niyafanya, lakini nilishindwa. Dada yangu mwana, nilikuona unakwenda kuswali na nilikudharau, nilikudharau kukuita wewe ni malaya tu, wewe ni cha kudoa tu, lakini kumbe ulikuwa ukifanya ibada, mie ndo nilikuwa nafanya ujinga. Mama yangu wewe ni jirani mwema, jirani mwema sana kwetu. Ukisikia matatizo ulikuwa unakimbilia, ulikuwa unatusaidia tunapokosa chakula, lakini leo unashindwa kunisaidia, unashindwa kunisaidia nikabaki katika ulimwengu. Mama, eti Meru dada, Meru, nisaidieni wewe na Vina, nishikeni nitoke huku. Natamani na mimi niendelee kuishi katika ulimwengu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Nisaidieni, nisaidieni.
Mola kai umba hii dunia, na kaburi la tungoja.
Ya Allah, Ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allahu Akbar. Allah, Ya Allah, Allahu Akbar.
Shekhe, nimeshamaliza kuosha mwili wa marehemu. Sasa ni wakati wako sasa kwenda kuvisha sanda na twende malaloni.
Basi inshallah Maana hata sisi tumeshamaliza kushona sanda, tulikuwa tunasubiri kauli yako tu. Haya, bismillahi jamani.
Subhanallah. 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 Allahu Akbar.
Ya katika msiba wa ajabu nyo. Toka asubuhi hata uji hatujanywa. Na njaa.
Hivyo mzee, wewe una akili kweli? Au unaona mimi kwa sababu nunda mchizi boti au sio? Mimi mwenzako ni mchizi boti, lakini itikeli adabu.
Mjomba, tushamaliza kuvisha sanda. Kwa hiyo unatakiwa kwenda msikitini kuchukua jeneza. Ulilete hapa tupeleke malaloni mwili wa marehemu. Waite vijana wenzako wakusaidie. Waambie vijana wenzako. Usilie basi, usilie. Sijikaze.
Sawa. Machete. Akomba mara moja.
Maswala ya uji labda.
Kisufa. Akomba. Mabuti.
Hivi maharage jikoni washai.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu bado unaulizia maharage. Au maharage yatoke wapi? Na isitoshe umelewa, mtoto wa shehe. Mbona ajabu sana wewe mwanangu wewe?
Basi baba basi. Sema maangu huyu jamaa alikuwa malaya kishenzi yani. Labda nikudokezee. Kila demu alibutua butua alikutana nacho, ndo hichi hapa kimempata.
Ndugu zangu, samanini, naomba tuelekee msikitini kwenda kuchukua jeneza ili tuweze kuja kumhifadhi mwenzetu na kumpeleka malaloni.
Sio jambo la kuomba hilo mjomba, hata ni jamani. Ndio hapa.
Mwanichimbia kaburi enyi ndugu Islama, kufukia wangu mwili usiwepo tena. Mwanichimbia kaburi enyi ndugu Islama, kufukia wangu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia, nashindwa na malimwengu kwani nayo shuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndiyo hali yangu mulipo kunikimbia. Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia. Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia, Nashindwa na malimwengu, kwa ninayoshuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia.
Allahumma salli wa sallim.
Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia.
Leta udongo, leta udongo, leta udongo.
Hino ndio hali yangu mulipokunikimbia, huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia. Mawazo yaniumiza toka mulipopotea, na dunia iko giza, sioni pa kuelekea. Uko wapi Mafaiza, Muhammadi na Safia?
Mswalie Mtume.
Laiti mwanisikiza haya ninayowaambia. Nazunguka na makungu, wapita washuhudia.
Mswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim.
Metumia nguvu zangu nyinyi kuwaangalia. Nimebaki peke yangu huku njiani kilia.
Mswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Niambieni wanangu, mulipo nitawajia.
Hapo kidogo. Tusogeze hapo.
Natoa wasia wangu, wazazi tuwashikeni, ni amri yake Mungu iliyomo kitabuni, iliyomo kitabuni.
Mswalie Mtume. Miti ya kusomeka hapo. Ebe, leo kusomeka. Takbir. Allahu Akbar.
Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia, nashindwa na malimwengu kwa ninayoshuhudia.
Swalie Mtume. Allahumma salli wa sallim. Mswalie Mtume. Allah. Lete maji.
Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndio hali yangu mulipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, imeandikwa kuwa kifo ni ibada na huyu aliyekufa hapa ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo yatupaswa sisi tuwe mfano wa kuigwa kupitia huyu tunayemuona hapa. Tulikuwa naye juzi, tulikuwa naye majuzi, lakini leo tumekuja kumpumzisha katika maisha yake ya milele. Kwa hiyo tujitahidi kufanya ibada, kwa sababu tutakapofikwa na umauti tuna maswali ya kuulizwa ndani ya kabri. Kullu nafsi zaikatul maut ma asaba min musibatin illa biidhnillah ya ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Chumvi nyingi amefariki. Ndiyo kweli. Sawa, wewe tangulia hapo guest eh. Utamkuta ule mhudumu nani ule mhudumu sijui naye ndio mtu wa kiume kaekwa anaitwa Sechi Mauzo eh. Akupe namba 15. Sawa.
Kama ni kusameheka, angelia sana mia, kwa sababu